Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo inamuonesha bwana leo alivyoingia pale kwenye press conference ya Serena Hotel ambako alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Ingia pale na mabodyguard wake wawili wa kike na ndinga aina ya G-Wagon. Unaona bwana. So kuonesha kwamba si kinyonge, yuko vizuri kweli kweli. Na amekuja hapa na kuandika kwamba alhamdulillah new Zainabu, new life, more dailies inshallah. So huyo ni Zailisa Zainabu anasema Zainabu mpya, maisha mapya na madili mengi ya kutosha. Kwenye comment section Suraya akaja akasema growing and glowing. Akasema kwamba umesahau kumtagi mwenye gari my love. Kwa sababu kwamba bila Haji usingekuwa hivyo. Kwa sababu kwamba ukiachika pendeza, yani pendeza, cheka hata kama vichekeshi, utalia usiku ukiwa mwenyewe, hakuna kupoteza muda bwana. Kwa sababu kwamba hao mabodyguard mimi ndo wananiua kabisa kama wacheza viduku. Akasema pia kwamba niwaambie tu vijana hizo gari zinakodishwa. Kwa sababu kwamba da Manara kakupa njia, sasa hivi umemtupa. Manara ndo mwanaume wa kwanza kuchezewa na kuachwa. Yakasa kwamba Zai Wagon somo umeweza ise. Huyo ni Love Jua Kali. Naye inavyoonekana anaitwa Zainabu pia. Zailisa akaja akasema mwali. Huyu akaja akasema kwamba nyiangu. Zailisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mbondei. Huyu akasema kwamba she the one. Kwa sababu kwamba let's go mom. Huyu akaja akasema Zailisa, jicho la hasad na husda lisikupate mdogo wangu. Familia yako tuko pamoja na wewe kwa kila kitu, piga kazi.